Nataka nielekeze swali lingine la mwenzetu aliyouliza kwamba ikiwa pasi haipunguzi moto unatakiwa ufanye nini ama shida inakuwa ni nini? So, ndaanza hivi kwa kuelekeza kwamba mfano hii ndo pasi yetu ambayo haipunguzi moto. Sehemu ya kupunguzia moto na kuongeza ni hii hapa. Tunafahamu wote, hii inaongeza na kupunguza, pia ni sehemu ya kuzimia pasi yetu, unaweza kuzimia hapa hapa. So kwa kama iongeze ama ipunguzi, ina maana shida itakuwa kwenye nini? Kwenye hichi. Na ukija kuangalia kwa umakini hii pasi utaona sehemu hii hapa. Hapa. Kama pasi yako haipunguzi moto, kama pasi yako haipunguzi moto, ina maana hapa pameungana hapa. Hapa pana vichuma kama viwili hapa. Moja kipo juu, kingine kipo chini. So hivi vichuma umeona hichi hapa kimoja nakipandisha juu. Hichi kichuma cha juu hakitakiwi kiungane na cha chini hichi. Umeona? Hichi cha juu hakitakiwi kiungane na cha chini. Vikiungana hivi ina maana pasi yako haitapungua. Haitapunguza moto. Kwa hiyo utabidi ufanye juu chini hapa pajiachanishe. Pakijiachanisha hapa ina maana inakopo ina maana hapo utakuwa pasi yako ina uwezo wa kujizima endapo utazungusha hichi na kujizima na kuiwasha. So ndo kitu kama hicho hapo.